A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna al-ilma tanfa'una bihi ya rabbal alamin. Wapenzi Waislamu na watazamaji watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni nyote katika kipindi chetu, kipindi cha Jifunze Kusoma Qur'ani, kipindi ambacho kinakujia katika televisheni yetu hii siku ya Jumamosi na wakati kama huu, kipindi ambacho kinakufundisha mengi yanayohusiana na usomaji wa Qur'ani, kipindi ambacho kinakufunganisha wewe ndugu Muislamu na mafunzo ya Qur'ani kwa kuyajua kuyatamka matamshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyo kawaida yetu, tuko katika Suratul Mutaffifin, tukiwa leo tumefikia aya ya 29 mpaka mwisho wa sura. Kwa hiyo namba zetu za simu zitakuwa zinapita, tunaomba uwe pamoja na sisi tangu mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie sote kwa hilo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Wa idha marru bihim yataghamazun. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Wa idha ra'awhum qalu inna haula'i ladallun. Wama ursilu alayhim hafidhin. Falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhakun. Ala al-araiki yanzurun. Hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Alhamdulillah, ndugu Muislamu na mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki, kipindi ni cha Jifunze Kusoma Qur'ani. Hizo zilikuwa ni aya za Suratul Mutaffifin kuanzia aya ya 29 mpaka aya ya 36. Kwa hiyo namba zetu za simu zitakuwa zinapita katika runinga yako, ndugu Muislamu, usome kwa upige simu ili usome Qur'ani, tuangalie kurekebishana, ama upige utoe maoni yako ya kurekebisha ama ya kuboresha kipindi chetu hiki cha Jifunze Kusoma Qur'ani. Aya hizi za sura hii Al-Mutaffifin, kama tulivyoelezea katika vipindi vyetu vilivyotangulia, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi anatupigia mfano wa wale watu wabaya Watu ambao wamefanya madhambi katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu hawa yaumul qiyama anatuambia innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, hakika wale watu waovu, watu wa madhambi walikuwa ulimwenguni wakiwacheka Waislamu waumini, wakiwaona wanawacheka. Wa idha raauhum wa idha marru bihim yataghamazun, na watakapopita Waislamu katika mbele ya hawa wasiokuwa Waislamu ama watu wa madhambi, yataghamazun, wanakonyezana kwa kuonyeshana ili kuwakejeli Waislamu. Wa idha nqalabu ila ahlihim nqalabu fakihin, na watakaporudi kwa watu wao ama kwa jamaa zao wanafurahi kwa kuwaudhi Waislamu na waumini. Kwa mambo haya yote, wa idha raauhum, na watakapoona wanasema inna haulai la dhalun, hawa wamepotea. Kwa hiyo hizi kejeli zote zilikuwa zinafanyiwa wacha Mungu ama zinafanyiwa watu wa Mwenyezi Mungu, waumini ama Waislamu. Watu hali hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atawalipizia Waislamu yaumul qiyama, watakapokuwa Waislamu wako katika pepo, watapanda mahali juu, alafu watachungulia wa makafiri wakiwa motoni, wanaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya tokeni, mlango umefunguliwa wa moto. Watakapotoka wakifika karibu na moto ama katika karibu na mlango, mlango unajifunga, nao Waislamu wanakuwa wanacheka kuwalipiza kama kisasi walikuwa wanafanyiwa ulimwenguni. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun, leo nao Waislamu watakuwa wakiwacheka hawa makafiri kwa kuwalipiza, kwa sababu walikuwa wakiwacheka ulimwenguni, nao leo watawalipiza kwa kuwacheka. Kwa aya hizi zinatuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala makafiri hata wakiwaudhi ama watu ambao ni watu wa madhambi, watu wa maasi, wakiwaudhi Waislamu, wajue kwamba kuwaudhi kwao ni hapo ulimwenguni, lakini yaumul qiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapatia nguvu Waislamu nao wa kuwalipizia kisasi kama kuwacheka na kuwaudhi na kuwakejeli. Kwa hiyo ndugu Muislamu, wewe usidhurike kwa kuchekwa kwa sababu wewe unafanya ibada zako. Usighurike kwa watu kukukejeli kwa sababu wewe ni Muislamu. Ujue kwamba miongoni mwa siku utakuja kulipizwa kisasi kama hiki. Kwa hiyo aya kama hizi, hii ndiyo tafsiri kwa ujumla, si tafsiri ya ndani bali ni tafsiri kwa ujumla peke yake. Ndiyo aya hii ya mwanzo, innal ladhina ajramu, innal ladhina ajramu, kuziangalia ahkamu zinazopatikana katika aya hizi na baadhi ya makosa ambao wasomaji wa Qur'an wanapitia katika aya hizi. Tunaangalia tena katika awamu yetu ya kuangalia ahkamu zinazopatikana katika kipande hiki ama maqta'i ambayo tulikuwa leo tunaisoma. Nikirudia kukumbusha ndugu Muislamu kwamba namba zetu zinapita katika runinga yako, kwa hiyo ni juu yako wewe kupiga simu kwa kuchangia ama kwa kusoma Qur'ani. Aya yetu leo ni Suratul Mutaffifin kuanzia aya 29 mpaka mwisho wa sura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina ajramu, inna, nuni hapo iko na shadda, na tunavyojua kwamba nuni yote itakapokuwa iko na shadda sharti ya msomi aishike, kwa sababu nuni yote ikiwa na shadda ina ghunna iliyokamilika, akmal. Kwa hiyo ghunna hapa inakuwa ni akmal. Kwa innal ladhina ajramu, jim hapa iko na sakna, ajramu, si ajramu ama ajramu, ajramu, ajramu. Unapita raka kwa kwenda, unaweka qalqala, yani unagonga, inakuwa ni si haraka, yani ni kisomo ambacho kiko kwa sakna na haraka, hapo kati na kati ndio tunaita qalqala. Ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, yadhhakun, dad yadhhakun, si yadhhakun, kwa sababu ni dad si dha, kwa hiyo ni yadhhakun. Wa idha marru, marru, hapa ra iko na dhamma, inatakana kuwa mufakham, lakini kwa sababu ya shadda itabidi uondoe ile tikrari, iwe ni, inakuwa ni kama ni kavu. Kwa utaachia sehemu mwanya kidogo kupita hewa ili ra itoke ikiwa ni kavu. Wa idha marru marru marru, si marru marru, marru marru bihim. Wa idha marru bihim yataghamazun. Ghain iko na alifu, kwa hiyo inatakana ile tafkhimu iwe imejaa. Yataghamazun, kama tulivyoelezea wiki iliyotangulia kwamba hizi hurufu za isti'la zinakuwa ni mufakhama wakati zitakapokuwa ziko na alifu. Ikiwa iko na fatha alafu mbele yake kuna alifu, kwa hiyo itakuwa ni tafkhimu iliyokamilika. Kwa hiyo hapa yataghamazun, useme yataghamazun, usipeleke ewa mbele, inatakana upeleke juu. Yataghamazun. Wa idha nqalabu, wa idha nqalabu, wa idha nqalabu. Katika ikhfa hii ya qaf, ukitoka katika nuni unaenda kufunga kabisa, kwa sababu qaf iko mbali. Kwa hiyo ukitamka nuni, ile nuni inapeleka kwa kafu tayari. Wa idha nqalabu, wa idha nqalabu, si wa idha nqala, wa idha nqalabu ila ahlihim, ila hapa utavuta kwa sababu ni maddu aljaiz munfasil. Ila ahlihim nqalabu, ila ahlihim nqalabu. Imekuja nun sakina tena mbele yake kuna qaf, kwa hiyo ni kama mfano ile ya mwanzo. Wa idha nqalabu ila ahlihim nqalabu fakihin, fakihin. Hapo kwenye fakihin imepokewa katika qiraa ya Hafsi kwamba ni fakihin, lakini kuna baadhi ya qiraa wanasoma fakihin, lakini qiraa yetu ya Hafsi ni kwamba sisi tunasoma fakihin. Kwa hiyo bila ya kuvuta fae, kwa msomi kama anasoma qiraa ya Hafsi inatakana asivute fae, aseme fakihin. Kwa hiyo wa idhan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Wa idha raawhum, wa idha raawhum, ra iko nafata kwa itakuwa ni mufakhama pia. Wa idha raawhum qalu, hapo utavuta qalu baada ya kufanya tafkhimu ya qaf, qalu inna haulai ladallun. Katika ya ladallun, dad aina shadda, kwa hiyo utavuta dad bila ya kuikaza, utasema la. Alafu kwa sababu dad iko na alifu ama iko na alifu ya kuvuta na mbele yake kuna shadda, kwa inakuwa ni madu lazim, kwa hiyo itabidi uvute kwa haraka sita. Kule kuvuta kurefu kabisa ni hapa la dallun, kwa sababu ya shadda iko mbele yake. Wa idha raawhum qalu inna haulai ladallun. Wama ursilu, hapa ma ursilu utavuta kwa sababu mbele yake kuna hamza. Wama ursilu, unaweza kuvuta kwa haraka tatu ama kwa haraka nne ama kwa haraka tano ama kwa haraka sita, kulingana na haraka ama upole wa kisomo chako. Wama ursilu alaihim hafidhin, hafidhin, dhin si dhin, hapa ni dha, ni dha, ni dha, si dad. Wama ursilu alaihim hafidhin falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun. Kuffari, ri, ri, ra iko na kasri, kwa itakuwa ni murakaka. Kuffari yadhhakun ala al-ara, ala al-ara, ra iko na alif na iko na fata, kwa itakuwa unaweka tafkhim ara, ala al-ara, ara.
Ala al-araiki yanzurun hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Kwa hizi ndizo hukumu, baadhi ya hukumu zinapatikana katika aya hizi ama maqta hii ambayo tulikuwa tunaisoma leo. Makosa ambayo hupatikana katika sura hii, utapata msomi labda akisoma la dhallun anapiga ama anazuia ama anakaza sana dhad, anasema la dhallun. Hapa hakuna dha, hakuna. Na kuna wengine ufungua mdomo wakati wa kutamka la dha, wanasema la dhallun, la dhallun. Haya ni makosa, inatakana sauti iende juu, la dha, la dhallun, bila ya kuweka shadda, unavuta tu la dha. Kwa hiyo haya ndio baadhi ya makosa na baadhi ya hukumu zinapatikana katika aya zetu hizi za leo tulizochagua. Bado nakukumbusha ndugu Muislamu kwamba namba zetu zinapita katika runinga yako, ni juu yako wewe kupiga simu, kutusomea kisomo chako na kutoa maoni yako katika kipindi chetu hiki. Tulikuwa katika somo letu lililotangulia, katika wiki zilizotangulia tunazungumzia sifa za herufi ama jinsi ya herufi za Kiarabu zinavyotolewa. Tukazungumzia miongoni mwa sifa ambazo ziko na vinyume, tukazungumzia kwamba sifa zimegawanyika vigawanyiko viwili, kuna zile ziko na vinyume na kuna zile zingine ambazo hazina vinyume. Tukasema sifa ambazo ziko na vinyume, kuna sifa ya hams ambayo iko na kinyume chake ni jahar. Tukazungumzia kuna sifa ya shida ambayo iko na kinyume chake ambayo ni rakhawa, na katikati kuna sifa nyingine inaitwa bainia. Tukazungumzia kwamba kuna sifa inaitwa isti'la na ina kinyume chake istifal. Tukazungumzia kwamba kuna sifa inaitwa al-itbaq na ina kinyume chake al-infitah. Sifa zote hizi tukaziangalia na tukazipatia herufi zake na sifa katika jinsi zinavyotamkwa. Tukianza leo, tunaanza na sifa ambazo hazina vinyume. Sifa hizi sifa ambazo zinapatikana herufi, baadhi ya herufi na herufi zingine hazipatikani. Kwa hiyo ni sifa tu ambazo ziko na baadhi ya herufi, si kwamba zikipatikana huko sifa zingine zina sifa ama herufi zingine ziko na sifa nyingine, la. Hizi ni sifa ambazo zimesifika kwa baadhi ya herufi. Na Rashid kutoka Kenya, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Na shukran ndugu yetu Rashid kutoka Kenya kwa kisomo chako kizuri. Kisomo tumejaribu kuchunga ahkamu, kisomo kisoma kwa ushujaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie katika usomaji wako na akuwekee katika mizani yako siku ambayo haifai mali wala watoto. Tukijaribu kuangalia katika kisomo chetu cha ndugu yetu Rashid ni kwamba kuna sehemu, baadhi ya sehemu mwanzo ta tunamuomba atamke ta bila kutoa upumzi, at ta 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 ta, si ato. Kwa hiyo a'udhu billahi minash shaitani, ta si shaitani, ta ta. Sijaribu kutoa pumzi kama tamka ta, kwa sababu ta ni herufi zile ambazo ziko na shida, at. Kwa hiyo sauti haitoki baada ya kuitamka ta, at, na ni sifa ambazo ziko na jar, hazitoi upumzi, at. Kwa hiyo inatakana angalie katika utamshi wake wa at. Pili ni sifa ya herufi ya dad, yadhakun, si yadhhak, si yalhakun, yalhakun.
Hii itakuwa umeikula dad. Dad iko ndani, haiko huku, kwa sababu ukileta zaidi unakuja mahali ambapo kuna lamu. Tulielezea katika tulipokuwa tunaelezea makharij al-huruf, tukasema hizi pembezoni za ulimi huku mwisho ni mahali kwa lamu, lakini huko ndani ndio mahali kwa dad. Kwa dad iko ndani, lakini huku mwisho mwisho ni kwa lamu. Kwa hiyo utasema yadhhakun, si yadhhakun, yadhhakun, utakuwa umeleta dad mpaka mahali kwa lamu, ndio maana unaichangana na lamu. Ndio unapata mwingine akisoma anasema yadhhakun yadhhakun, anafikiria ametamka dad, lakini ametamka lamu. Sehemu nyingine ni wa idha marru, marru ra, marru marru. Tumesema ra ni mufakhama hapa, lakini kwa sababu ya shadda inatakana kuwa nyepesi, yani kuwa haina ile tikrari nyingi. Kwa hiyo unaisafisha marru, utaacha pumzi. Kwa hiyo uangalie katika utamkaji wa ra yako. Alafu kuna matatizo ya qaf, wa idha nqalabu, wa idha qa qa qa, si wa idha nkalabu, a ni qaf. Uangalie ndugu yetu Rashid katika makharij zako za qaf, wa idha nqalabu. Alafu la dallun, tumesema kwamba la dallun hapo natakana uvute la dha baada ya kutamka dad. Na kuna sehemu tulikuwa tumesahau hapa, wa idha marru bi, wa idha marru bihim, wa idha marru bihim, viwe vipimo hivi viko sawa. Wa idha kiko sawa na marru, kwa sababu zote kuna madu atabii. Kwa uvute haraka mbili, wa idha marru, kote kote kuwe kuko sawa. Ursilu alaihim wama ursilu, ursilu alaihim, ursilu alaihim. Kwa hiyo hapo pia uvute kidogo, ursilu alaihim. Ama kwengine kote ni hizi herufi hizi ndio zikawa zinakariri katika kuzitoa mahali pakwe ama jinsi ya kuzitoa. Tulikuwa tunaendelea kwamba tunazungumzia sifa leo ambazo sifa hazina vinyume. Tunaanza na sifa ya as-safir. As-safir ni sifa ambayo inasifika kwa herufi tatu. Tulipokuwa tunazungumzia makharij al-huruf, tulisema kuna herufi tatu zinaitwa hurufu safir. Herufi hizi safir ni herufi ambazo zinatoka katika ncha ya ulimi. Tukasema herufi hizi herufi tatu ambazo ni sin, sad na zayu. Utakapozitoa kama kunasikika sauti ya safiri, sauti ya ndege. Kwa hiyo herufi hizi herufi zote katika utamshi wake, hii ncha ya ulimi utaingiza katika chini ya meno ya chini, alafu katika ile nafasi itakuwa imebakia ndio unapiga na sehemu ya juu ya meno. Kwa hiyo utasema as, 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 sin, as, sad, as, zay, az, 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 as, as, az, az. Kwa hizi sifa hizi ziko na nguvu sana katika utamshiwaji, kwa sababu mahali ambapo anatamkwa au mahali ambapo zinatoka sifa hii, herufi hizi ni mahali kunajifunga mpaka kuna baki sehemu ndogo peke yake. Ile sehemu ndio inaruhusu kutoka ile hewa. Kwa hiyo utasema as, unaona kumejifunga chini na juu kumejifunga, as, as. Na chunguza kama unatamka herufi hizi, usijaribu kufunga mpaka meno ya chini yasionekane ukasema as, as, utakuwa hutoi tena sin. Na wengine upeleka uenua juu sana ulimi mpaka ukasema as, as, anatoa tha badala ya kutamka sin. Kwa hiyo inatakana utamke hii ulimi iwe imebaki chini pale, as, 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 na kuna nafasi baina ya meno na meno, kuna nafasi ambayo itaruhusu kutoka ile hewa. Kwa hiyo utasema as ama as, as kwa swadi, as. Swadi haitolewi kwa as, ni as, as. Na zai az, az, az. Kwa hiyo utakapofanya mazoezi wa herufi hizi, kuna wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba khilka yao kwamba hii domo lao la chini ama mdomo wao wa chini uko juu. Kwa hiyo watakapotamka unaona inakuwa ni uzito kwao kutamka sin. Tunamwambia ndugu yangu, kama unatamka jaribu kuteremsha mdomo wako wa chini ili kubakia nafasi ambayo itaruhusu. Naam, Ndugu yetu Ibtisam katika karibu.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Na shukran ndugu yetu Ibtisam kutoka Kenya kwa kisomo chako kizuri.
صدق الله العظيم.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akufungulie kisomo chako wewe na wazazi wako na walimu wako. Ilikuwa ni kisomo ambacho kinajaribu kuchunga ahkamu. Kuna sehemu tatu ama nne ambazo inatakana arekebishe ndugu yetu Ibtisam ama dada yetu Ibtisam, kwamba mara sehemu ya mwanzo ni yata gho gho gho, ghaini ni zile herufi za isti'la. Kwa hiyo unatakana utakapotamka usifungue mdomo wako, useme yata gha gha, a, utakuwa umekosea. Yata gho gho, kwa sauti isiende mbele, iende juu. Yata gho mazun, yata gho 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 gho, ili ipatikane ile tafkhim. Yataghamazun, useme yataghamazun. Kwa hiyo rekebisha hilo. Kwingine tumesema kwamba kiraa ya Hafsi wanasoma fakihin au semi fakihin, na ona kulikuwa kuna maregeleo, lakini ni kwamba katika kiraa ya Hafsi kuna fakihin, hakuna fakihin. Mahali kwengine ambao unatakana urekebishe hafidhin, dhin, hii ni dha si dha, useme hafidhin, ni hafidhin, dhi dhi. Na yadhakun, ya mwanzo umesoma vizuri, lakini ya pili umeichanganya kidogo. Yadhakun, alafu ra yako ala al-ara, ra, ala al-araik. Maneno haya ambayo tunazungumza kila siku inatakana na ndugu yetu ambaye anasikiliza ama ndugu yetu ambaye anatutazama ajaribu kuigiza, ajaribu naye kufuatilia, kwa sababu hivi huwezi kuijua Qur'ani kama utakuwa unatuangalia na unatusikiliza lakini haufanyi mazoezi. Mahali tutaweka mulahadha ama tutaonyesha kwamba kuna makosa, natakana ndugu ya Muislamu ujaribu na kuigiza na kurekebisha, kuondoa hilo kosa. Usinyamaze tu ama usiwe unaendelea ukasema mimi siwezi, ukakata tamaa. La, ujaribu kuregea regea kila siku, na mwishoni Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia. Tulikuwa tunaendelea katika sifa yetu ya sifatu as-safir, tukasema sifa hizi herufi tatu ina nguvu. Kwa sababu gani? Sehemu yoyote, hata kama unatoa maji kwenye pipe ama kwenye mpira, utakapo ufinya ukabakisha nafasi kidogo, yale maji yatatoka kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo sifa herufi hizi zinatoka kwa nguvu kwa sababu ulimi umeshika kule, unaenda kushika juu. Sin, as. Kwa hiyo unaona kunatoka, kuna nguvu fulani inatoka. Sad, as, zai, az. Kwa hiyo unatoka na nguvu. Ndio maana utampata mtu ambaye ana uzoefu ama ni mjuzi, ana ujuzi wa kusoma Qur'ani kwa kuchunga ahkam. Mtu huyu atakaposoma, hata kama anasoma kisiri, anasoma suratul Fatiha akiwa yuko siri, anasema, utampata anasoma siratal ladina ihdina siratal mustaqim, unasikia ile sad. Huwezi kusikia lam kwa sababu lamu ni nyepesi. Huwezi kusikia anatamka mimu na mimu haisikiki, lakini hizi sin, sa, sirat, sirat utasikia zinatoka kwa sababu zinatoka kwa nguvu, kwa sababu ni herufi ambazo ziko na nguvu. Kwa hiyo sura sifatu safir ni sifa ambayo inapatikana katika hizi herufi tatu. Herufi ya mwanzo ni sin, na herufi ya pili ni sad, na herufi ya tatu ni zai. Herufi hizi tumesema hazina vinyume. Kwa hiyo ni herufi ama sifa hii haina kinyume, ni sifa ambayo iko katika herufi hizi tatu peke yake. Kwa hiyo herufi hizi tatu msomaji atakaposoma ahakikishe ulimi wake, ncha ya ulimi imeingia katika chini, sehemu ya chini ya meno yake kwa ndani hapo, alafu ndio ajaribu kutoa upumzi, alafu upumzi ambao mara nyingi wengine unaweza kugusa sehemu ya juu, as, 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 Az, as, as, az. Hizi herufi ama sifa hiyo ni sifa ya as-safir. Na ndugu yetu Ahmad kutoka Kenya, karibu.
Assalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yetu.
Asante. Tafurahi sana kutuwekea kipindi kama hicho. Yaani kwa maoni.
Naam.
Na nasema tunafurahi sana na Mungu awajazie kheri inshallah.
Pia nyinyi inshallah.
Na nilikuwa na yaani wiki au iwe ni mara mbili.
Naam.
Iwe kwa wiki mara mbili kipindi hicho cha Jifunze Qur'an.
Aha. Aha.
Iwe kwa wiki mara mbili yani. Ndio uzidi kupata faida.
Inshallah ombi lako limesikika inshallah, litafikishwa sehemu husika inshallah. Naam. Tunaendelea katika sifa yetu ya sifatu as-safir. Sifatu as-safir tumesema inapatikana katika sifa ama herufi hizi tatu ambazo ni sin na sad na azai. Kwa hiyo tukitoka katika sifa hiyo tunaenda sifa nyingine ambayo haina kinyume nayo. Sifa yenyewe ni sifa ya qalqala, sifatu alqalqala. Qalqala tunaizungumzia sana mara nyingi katika usomaji wetu, inarudiwa sana katika Qur'ani. Qalqala nayo ni sifa ambayo maulama wanasema ikhrajul harf almuqalqal hala sukunihi, yani ni haraka mutariba, ni haraka ambayo inagonga, si haraka ya fata wala kasra wala dhamma, ni haraka ya kugonga. Haraka hii tulipokuwa tunazungumzia mwanzo kabisa kipindi cha makharij al-huruf, tulielezea kwamba kutamka kwa herufi kuna njia mbili. Njia ya mwanzo ni njia ya kama herufi iko na fatha, tuna talasuq, yani kuna viungo viwili vya kutoa herufi ama vya kutoa sauti vinashikana. Kwa hiyo vikishikana inatoka herufi kama am, am, unaona ab, am. Ikishikana mimu am, inatokea mimu ya sakina. Herufi zote ambazo ziko na sakina mahali kunashikana hivi am, na herufi yote ambayo iko na haraka, iko na fata ama iko na kasra ama iko na dhamma, mahali kuna achana, ndio tunasema ma, ma, mu, mi, kuna achana. Kwa kuwa kuachana herufi huwa ina haraka, na herufi ikiwa iko na sakna mahali kuna shikana. Hivyo ndivyo tulielezea katika kipindi mwanzo kipindi chetu. Kwa hiyo herufi hizi za qalqala ni herufi tano ambazo maulama waliziita qutub jaddi, ambazo ni qafu, ta, ba, jim na dal. Hizi herufi hizi tano. Hizi herufi hizi tano tulielezea katika sifa ya ashida kwamba hizi herufi utakapozitamka sehemu inafungika kabisa, hakutoki tena sauti. Kwa mfano utakaposema aq, kafu haitoki kabisa, ta, at, ba, ab, jim, ad. Naam, ndugu yetu Umma Abdullah kutoka Kenya, karibu.
Kisha okay.
Naam, karibu ndugu yetu Umma Abdullah.
Nisome.
Naam, karibu.
أعوذ
Naam.
بالله من الشيطان الرجيم. إن
Naam.
الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Na shukran ndugu yetu Ummu Abdullah katika kusoma chako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujazie katika kusoma chako na akiweka katika mizani ya siku ya Kiyama, siku ambayo haifai mali wala watoto. Ni kisomo kilikuwa kinajaribu kuchunga ahkam, na tajaribu kuangalizia tu sehemu tu fupi kwamba sehemu ya mwanzo ni dad katika inna haulai ladallun. Tumesema dad hapa haina shadda, kwa hiyo inatolewa nyepesi, ladallun, ladallun. Na sehemu nyingine wama ursilu, ursilu utavuta kidogo kwa haraka mbili, ursilu. Alafu ajramu ra ujaribu uweke tafkhimu. Ile ya mwisho ala al-araiki umeweka tafkhimu vizuri, lakini za mwanzo ilikuwa bado haijaingia tafkhimu vizuri. Kwa hiyo jaribu katika kuweka tafkhimu hii ya mwanzo, lakini kisomo kilikuwa kizuri. Kuna sehemu nyingine ila ahlihimu, ahlihimu, hizi ha ziwe ziko na mizani moja, ahlihimu, ahlihimu. Kama ya mwanzo inasikika ha, pia ya pili pia isikike, lakini kote kilikuwa ni kisomo kizuri. Tunaendelea kuelezea katika sifa zetu, sifa ya qalqala ambayo ni sifa haina kinyume, ni sifa inayopatikana katika herufi zile tano za qutube jadde. Tumesema kwamba kawaida ya herufi ikiwa na sakna inatamkwa kwa kufunga mahali, yani mahali sehemu mbili za utamshi zinafungika. Tukaonyesha mfano wa am, am inafungika am, aj. Kwa hizi herufi tano tukasema kwa mfano ya qaf, aq, mahali kunafungika kabisa, ta, at kunafungika, jim, aj, ba, ab, dal, ad. Kwa hiyo mahali ya sauti inafungika kabisa, na tunavyojua kwamba sasa imefungika na tunataka tutamke. Tutakapotamka aq, yani kama kuna sauti nataka kutoka, lakini mahali kwa kutokea kumefungika. Kwa mwanadamu anapata shida katika utamshi huyu, atakapotaka kutoa sauti mahali kwa kutokea kunafungika. Ndio Waarabu ama mwanadamu kawaida yake yamilu ila tashil, anaenda katika mahali ambapo kuna usahali, kuna wepesi, na mahali akijaribu kutoa herufi kunafungika katika hali ya sakna peke yake. Lakini sasa ndio ikawa ni inaenda tu kwa hali ya kawaida, unampata mtu ama Waarabu walipokuwa zama za uteremshaji wa Qur'ani wakawa wameshindwa sasa kutamka vipi hizi herufi hizi, ndio wakageuza kwamba hii herufi hatuwezi kuifungua mdomo, kwa sababu tukifungua utasema aka ama aku ama aqi, kwa itakuwa umetamka haraka. Kwa hiyo wakasema tunaenua, tutafungua sehemu, yani tabaud, tunafungua lakini kwa haraka. Ndio nasema aq, ato, abe, ade, aje. Lakini sasa hiyo aq, aqo, aqo, abe, ade, aje si fatha. Naam, ndugu yetu Firdaus kutoka Kenya, karibu.
من الشيطان الرجيم. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Naam, ndugu yetu Firdaus.
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما الله العظيم.
Naam, shukrani ndugu yetu Firdaus kutoka Kenya. Isipokuwa kisomo chake kilikuwa kinakatika katika, lakini sehemu tulizozipata ni kwamba Yanzurun, yanzurun inatakana dha, tamke yanzu kwa dha, si kwa dhad. Kwa sema yanzurun, yanzurun, hakuna ndhurun, yanzurun, tamke hivyo na ujaribu kuweka ghunna. Qalu inna haulai ladallun. Ujaribu kuvuta katika sehemu za kuvutwa, kwa sababu Qur'ani haina haja usome haraka haraka. Hata kama utasoma haraka haraka, lakini ujaribu sehemu za kuvuta uvute, na sehemu za kuweka ghuna uweke ghuna. Sehemu nyingine ni kwamba ra lazima uangalie ra ikiwa iko na dhamma ama iko na fatha, tulisema kwamba inakuwa ni mufakham, iwe nzito kidogo. Naam, katika herufi zetu hizi za qalqala tunaendelea nazo, tukasema kwamba Waarabu walioteremshiwa Qur'ani wakawa sasa wanaondoa, kwa sababu kuondoa ile dhiki, sauti nataka kutoka mahali kwa kutokea kumejifunga, ndio wakaondoa kwamba badala ya kufunguka mahali sisi tutatamka haraka ambayo si haraka zile fata kasra dhamma, lakini ni baina ya haraka na sakna, hapo kati na kati. Sasa wakatafutia tutapatia jina gani? Hatujui tuite haraka wala tuite nini. Ndio Waarabu wakaangalia kina Khalil bin Ahmad al-Farahidi na mwenzake kina Sibawayh, wakajaribu wakafikiria, wakasema kwamba tutaita qalqala, kwa sababu qalqala ni itirab, yani kutingishika. Kwa tunatingisha kidogo. Kwa mfano utakapoweka chungu ndani yake kuna maji, ukakiweka juu ya jiko lile la mawe, utaona yale maji yanatingishika. Lakini sasa huwezi kusema chungu kinainuka ama kinaharakika, kwa sababu akiondoka kiko pale pale, lakini kinatingishika. Kule kutingishika maji kitakapochemka kule ndio inaitwa itirab, yani kutingishika. Kwa hiyo wakasema ni haraka, hatusemi ni haraka ya fata kama qa, qu, qi, lakini ni qo, aqo, abe, aje, ade na ato. Kwa hii ni ndio inaitwa qalqala. Na qalqala hii inapatikana kwa herufi hizi tano ikiwa na sakna, kwa sababu qaf ikiwa inafata qa hakuna shida yoyote, inatamkwa tu kwa urahisi. Ikiwa ta, ato ama ta, ta, ti, tu, ba, bi, bu, da, di, du, hakuna shida yoyote. Lakini ikipatikana sakna ndio kunapatikana shida. Kwa hii qalqala imeletwa kuondoa hii shida iliyoko katika sakna peke yake. Kwa hiyo hii qalqala inapatikana katika herufi hizi kwa sharti hizi herufi ziwe ziko na sakna. Na tunavyojua kwamba sakna katika lugha ya usomaji wa Qur'ani ni kwamba ziko aina mbili. Kuna sakna ile iliyo na sakna peke yake ambayo herufi yenyewe iko na sakna, na kuna sakna ambayo tunaizalisha kwa lengo la kusimamia. Kwa hiyo tutakaposimama ama tutakapokuwa sakna iko katikati ya neno, utabidi tuweke qalqala kwa sababu zote ziko na sakna. Tukisoma tukipata laqad khalaqna, laqad khalaqna, khalaqna, hapo itakuwa qaf iko na sakna. Lakini kama utasimama laqad, laqad ama falaq, falaq, buruje, kwa hizi zitakuwa tunasimama. Kama iko kati na kati, iko na katikati laqad khalaqa, khalaqa, utaweka qalqala, utagonga. Na tumesema qalqala si haraka, useme qa ama useme qi ama useme qu, hiyo ni kugonga ambao si fata wala si kasra wala si dhumma. Wala usifunge mdomo ukasema laqad khalaqna ama laqad khalaqna, utakuwa umekosea. Kwa mfano maana yanaweza yakabadilika. Kwa mfano khalaqna, tunajua kwamba nuni ya na katika lugha ya Kiarabu inakuwa wakati mwingine ni ya fa'il, hiyo ndio ni subject, ndio imefanya, na wakati mwingine inakuwa ndio mafuul imefanyiwa. Sasa khalaqna ndio Mwenyezi Mungu asema laqad khalaqna, sisi ndio tuliumba. Sasa tutakaposema khalaqana, laqad khalaqana, utakuwa unasema Mwenyezi Mungu ameumbwa na nani? Utakuwa umeenda mbali ya maana ya Qur'ani. Kwa natakana uweke qalqala, laqad khalaqa, khalaqa, Eke haraka ya fata wala ya kasra wala ya dhamma. Hii ndio qalqala. Na utakapo itamka hivyo, hizi qalqala zinagawanyika vigawanyiko viwili. Kigawanyiko cha mwanzo ikiwa iko katikati ya neno ama katikati ya maneno, yani usimame na hapo itakuwa ni qalqala ama ni majal ama ni qalqala sughra, ni ndogo hapa. Lakini utakaposimama mwisho itabidi iwe ni qalqala kubra, ni kubwa. Hii tofauti yake ni nini? Kwamba hapa katikati ya maneno hii qalqala itakuwa ipo lakini ni ndogo. Ni ndogo vipi? Ni kwamba hautosha, yani hautulii kwamba laqad, unapita kwa haraka kwa sababu herufi zinafatana, laqad khalaqna, laqad khalaqna, laqad khalaqna. Kwa hiyo unapita kwa haraka. Kuna makosa yanafanyika hapo, utapata mtu anasema laqad khalaqna ama laqad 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 khalaq laqad khalaqna, yani anaachilia laqad khalaqna. Ili ni kosa, inatakana upite kwa haraka, laqad khalaqna, laqad khalaqna, bila ya kuchelewa. Na mwisho ili kitu kubra, kwa sababu hapo ndio utatulia kabisa, laqad ama falaqo, unatolea kwa sababu hakuna herufi mbele yake. Hizi ndizo tofauti zilizopo baina qalqala al-kubra na qalqala as-sughra. Vile tena kuna baadhi ya makosa yanayopatikana katika utamshi wa hizi qalqala. Kuna mtu atatamka kwa kuweka kasri, kwa mfano laqad khalaqna, na kosa hili lilipatikana, kuna baadhi ya maulama waliandika wakasema qalqala itabidi ipelekwe kwa herufi kama fatha, kwa hiyo utaipeleka kama fatha. Wengine wakasema la, qalqala itaangalia herufi iliyo nyuma yake, na wote hawa watakuwa wamekosea. Qalqala ni haraka, ni yani ni manzila baina sakna na haraka, kwa hiyo upo kati na kati, si fataha wala si kasra wala si dhamma, kama vile ambavyo si utulii. Kwa hiyo hizi qalqala zimeletwa njia ya kuondoa ile uzito uliopatikana kwa utamshi wa hizi herufi tano. Na qalqala inapatikana kwa hizi herufi tano peke yake, hazipatikani kwa herufi nyingine. Kwa hiyo qalqala sio kuwa wengine wakasema ni sifa dhati ambayo inafuata na hizi herufi haziachiani. Tunasema la, hizi qalqala ni sifa aridha, inajitokeza tu wakati wa hii herufi ikiwa na sakna, lakini herufi ikiwa iko na fata ama iko na kasra ama iko na dhamma haingii qalqala. Qalqala utapata wengine maulama wengine wamesema qalqala inakuwa kamilifu kabisa ikiwa iko na shadda. Tunawaambia kwamba qalqala ikiwa iko na shadda, ikiwa iko na haina shadda, hakuna ukamilifu wala nini, ni kubwa na ndogo. Kubwa ni kule mwisho utakaposimama. Kwa hiyo iwe na shadda haiwa na shadda. Kwa mfano tabbat yada abi lahabin watab, watab, useme watabba, watab, watab, kwa sababu kuna ba mbili, ba moja iko na sakna na ba moja iko na fatha. Laiba moja iliyo na sakna imeingizwa kwa ba iliyo na fatha, lakini tuenda tusimame hivi, tutasema watab alhaq, alhaq, atuseme alhaqu, alhaq, qo, qo, si fatha wala si kasra wala si dhamma. Kwa hiyo vile tunavyosimama kwa shadda ndivyo tunasimama mahali ambapo hakuna shadda, kwa sababu zote ni sakna na sakna za kusimama. Kwa hiyo hizi ndizo hukumu za qalqala. Msomi atakaposoma Qur'ani inatakana aziangalie, awe anazitamka kwa sehemu ambazo zitakuwa ziko na sakna peke yake. Sakna iwe ni sakna ya asli ama ni sakna ya ile aridho kwa sababu ya kusimama. Herufi hizi ziko kinyume na herufi zingine. Usije ukafanya qalqala kwa herufi zingine, kwa mfano ya shin ama ya ha ama ya dad. Hizi herufi ni tano tu ambazo ni qaf, ta, ba, jim na dali, wala hazina za ziada. Tukifika hapa, ndugu mtazamaji na mpenzi Muislamu, ni kwamba Tumefikia tamati ya kipindi chetu hiki kwa leo. Tuwe pamoja tena wiki ijayo saa kama ya leo na siku kama ya leo. Tukifika hapa tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuonyeshe haki kuwa ni haki na tuweze kuifuata, tuonyeshe batil kuwa ni batil tuonyeshe kuepuka. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
للأرض.